Imezungumzwa kwamba tuna mahitaji ya walimu 268,000 ili tujiulize, tujifungie, tujiulize. Tukiajiri walimu 268,000 nini kitatokea? Tuna walimu 268,000 wanatakiwa, na si ajabu tunao mtaani. Tukiamua kama taifa kwamba tunakwenda kuwaajiri, tutakosa nini? Tukae kwenye vipaumbele vyetu, vingine tuache, tuajiri. Fikiria wewe unapeleka kwenye mtoto kwenye shule ya kulipia, mtoto anarudi baada ya miaka 4 anakuambia sikusoma hesabu, sikusoma biology, nilikuwa nacheza, nilikuwa nakula. Anarudi amefura mashavu haya. Amenenepa, mtoto amenenepa, lakini miaka yote hakupata walimu waliotakiwa. Tufanye maamuzi magumu kama taifa. Quality project, walimu 268 wote waende waajiriwe. Tuangalie pesa zina tatizo, tunazoa wapi? Kuna nchi moja sitaki kuisema, nchi hiyo iliwahi kukopa World Bank kulipa mishahara ya walimu, lakini leo wanatesa. Wao wanatesa. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja Vienna, nilipohutubia, baada ya kuhutubia umati wote ukatikisika. Nikaona watoto wawili walikuja kando yangu, walinisalimia kikwetu. Yaani wale watoto kwa kuniangalia wakanisalimia kikwetu. Kumbe nchi yao imewaandaa. Maashazi waliokwenda kwenye mikutano ya European Union, African Union, maashazi wanatoka nchi ile wote, na anakuangalia sura, yani Kiingereza changu waliponiangalia wakasema hiki kinatoka mahali fulani. Akanifuata mtoto akazungumza kikwetu. Tunataka Watanzania wawe namna hiyo. Tutengeneze Watanzania wa namna hiyo waivamie dunia. Yani mimi ninapoangalia mnatengeneza madereva, yani masharti ya dereva eti atapewa na chakula bure. Hiyo ni kazi kweli hiyo? Mtu eti tunatafuta madereva utapewa kazi bure na Jumapili na siku ya sikukuu, au wanafanya kazi siku zote. Lazima tuwekeze hapo, lazima tuwekeze hapo. Lakini swala la msingi kwa serikali yangu, tukiajiri walimu 268,000 tutazimia. Kipi kitakwama? Is not a priority. Ili ni jeshi, ni jeshi la kuikomboa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bora nizungumze hilo, na mimi hilo ndo la kwenye bodi ya elimu. Na bodi ya elimu tumeizungumza hapa, kama sio bunge la 10 na 11. Ni copy from Zimbabwe. Zimbabwe wana bodi ya elimu, ukimaliza ualimu unapewa certificate na unafanya mtihani. Ngoja niwaambie, mbona kuna bodi ya uhasibu hatujalalamika? Mbona kuna bodi ya mainjinia hatujalalamika? Upewi kazi bila kuwa na certificate ya bodi, waende kwenye bodi. Lakini tunaangalia upande mmoja. Kuna walimu wengine ukikutana nao darasani unasema yara, au watoto tunawalisha sumu, sio elimu. Nilikwenda shule moja, nikaingia darasani nikamkuta bwana mama mmoja mwalimu amefunga dera, akasema watoto wana kazi hapa, unafunga dera darasani, haiwezekani. Kwa hiyo mheshimiwa, bodi ya elimu ni lazima, na tuna kopi Zimbabwe. Hatuvumbui jambo jipya, na bila bodi ya elimu hatufiki popote.